Mie leo draw ya CAF kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, yani shirikisho pamoja na michezo ya kiushindani ya CAF. Tumeona draw imepangwa na mwakilishi wetu ni Simba Sports Club katika michuano hiyo amepangwa na Al Masry.
Al Masry.
Unaizungumziaje ushindani wa Simba na Al Masry katika mchezo wa robo finali?
Washawahi kukutana, ilikuwa 2017. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba sio wageni. Sio wageni kwa sababu wameshashiriki katika hatua ya robo finali hiyo zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa automatically kinawafanya kwanza uzoefu, yani experience itaendelea kuwa experience. Ndio maana anasema experience has no substitute. Yani haina mbadala. Ali mwenye uzoefu ana uzoefu. Kwa hiyo kwa Simba ni moja kati ya kitu ambacho wananufaika nacho kwa uzoefu waliokuwa nao wa kushiriki katika hatua katika level hiyo, lakini kikubwa ni strategy sahihi na hasa katika mechi ya uwanja wa nyumbani. Tunapozungumzia hao kina Al Masry au timu nyingine zote kutoka Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt, timu zote unaona zimefanikiwa. Moja kati ya strategy ambayo wote kila mtu anajua kwamba huwa wanaitumia ni kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, home and away. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba pia hata katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza hapa ni moja kati ya timu ambazo wamekuwa wakijitahidi kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo katika mechi hii hapo ni mechi ambayo itakuwa kweli na ushindani, lakini advantage waliokuwa nayo Simba kuanzia away kumalizia nyumbani ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kitumie, na hasa katika mechi ya nyumbani. Na kama hivyo ambavyo unavyojua, siku zote ikishapangwa tu ratiba tayari technical bench waga linaanza kufanya analysis ya kuanza kuwaangalia wapinzani. Kwa hiyo na imani sasa hivi technical bench ya Simba tayari wameshaanza kufanya analysis na kuweza kuwajua Al Masry strength yao, weakness zao, ili wanapokuwa wanapanga program za mazoezi zinaendana na mahitaji sahihi, kwa sababu bahati mbaya katika mechi hizo, unajua mechi hizo huwaga ni mechi ngumu sana, tofauti na mechi za level ya chini. Mechi za level hiyo, robo finali, nusu finali, huwa ni mechi ambazo one mistake one goal, two mistakes two goals, three mistakes three goals. Sio kama mechi nyingine hizi ambazo unaweza kufanya makosa manne ukafungwa goli moja. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinafanya lazima kocha anapokuwa anapanga strategy, anapanga strategy sahihi, anaingia ili kuangalia zile weakness ambazo alikuwa nazo katika mechi zilizopita ili zisitokee, kwa sababu hizo mechi huwa zinakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa experience ya Simba naamini wakipanga strategy sahihi ya matumizi ya uwanja wa nyumbani, possibility ni kubwa, kwa sababu robo finali huwezi kusema kwamba wamefanikiwa, kwa sababu tayari rekodi walishaweka, wameshaingia miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya na ambao kina motivate ili kuweka rekodi.
Hiyo rekodi unaiona ikienda kutokea?
Inawezekana kwa experience walionayo na kwa jinsi ambavyo unaona mabadiliko ambayo kwa Simba wamekuwa wakienda kubadilika. Unajua kwa msimu huu ukiangalia Simba wamejenga timu, wanajenga timu. Wachezaji ambao waliosajili msimu huu nafikiri zaidi ya 15 16, lakini unaona kabisa jinsi ambavyo timu inavyocheza, yani wameimprove, yani kuna kitu, yani unaona kabisa kwamba wako serious katika kuhakikisha wanarejea pale ambapo waliwahi kuwa kwenye misimu minne iliyopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba wamethibitisha kwamba wako serious na hasa katika mashindano haya ya kimataifa.
Shukran.
Asante sana.
Mbalimbali ikiwemo timu zetu zote kuweza kuqualify katika michuano ya Afrika. Kwa upande wako unaliona wapi soka la wanawake kwa namna ambavyo mambo yanakwenda?
Kwa soka la wanawake kwa kweli Tanzania kama ni graph hatuendi hivi, tunakwenda hivi. Na ndio sababu hata siku wale Karia huwa na nani tushasema, yani kwenye soka la wanawake kuqualify, yani kufanya vizuri hadi katika level ya World Cup wanawake, uwezekano ni mkubwa sana kutokana na trend ya mafanikio ambayo imekuwa inathibitika. Ukiangalia hapa kwa mfano wa Equatorial Guinea kuna wachezaji wao ambao professional players ambao wanaocheza wengine Ufaransa, wengine wanacheza ligi mbalimbali. Unaona kabisa kwamba kiwango cha ushindani ukilinganisha na wachezaji wetu, unaona kabisa kwamba kwa kweli sisi yani tuna lazima, yani sisi tumefanikiwa kwa sababu trend ya mafanikio unaona ya women kwa mfano katika women ukiangalia under 15, ukiangalia under 17, under 20 na hata senior team kama hivi, unaona kabisa kwamba tukiwa na mpango labda wa miaka minimum miaka 10, uwezo wa kuqualify wa kushindana, sio kushiriki, kushindana kwenye World Cup ni mkubwa sana. Kwa hiyo kai hii ni moja kati ya mifano ambayo inatumika kuthibitisha katika women football. Kwa kweli tumeadvance sana Tanzania.
Na nini vifanyike kuhakikisha kwa maana tuna maintain hiyo standard na kuwa na standard ya juu zaidi?
Kikubwa ni kuwa na zile program za muda mrefu. Program za muda mrefu kuandaa kama vile Kuwa na timu ambayo una uhakika itacheza, kwa mfano kama katika senior team, katika senior level, kuwa na timu ambayo ya soka ya wanawake ambayo una uhakika wachezaji watacheza minimum miaka labda 7 mpaka miaka 10, kwa maana ya kuweza kuwa na mafanikio endelevu. Kwa hiyo mnawaandaa wale under 17 au mnawaandaa under 20 na tayari wanakuwa wameshapata timu. Kwa hiyo ni rahisi kocha wa timu ya taifa kutengeneza program ambayo itakuwa ni program endelevu, ili by the time anapokuwa anaita sio anaanza tena kuja kuwafundisha, bali ni kuwaendeleza kile ambacho wamekianza wakiwa pamoja miaka 3 au miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na programu hiyo ambayo tayari namwamini Mwalimu Bakari Shime, bahati nzuri wachezaji wengi ambao yani ya wengi hata wanaocheza katika senior team ya women wengi anawafahamu tangia wakiwa under 17.
Nyie kama viongozi mna mpango gani kuhusiana na timu za ligi kuu nyingine kuwa na wachezaji wa kike pia, yani kuwa na timu za kike pia? Maana so far mpaka sasa hivi tumeona kwamba zinasaidia sana, hata ukiangalia wachezaji hawa ambao wapo katika timu ya taifa.
Ni kweli kwenye timu za ligi kuu tumekuwa tunashukuru sana kwamba angalau sasa hivi uelewa watu wameanza kuona kwamba football ni business. Yaani zamani ilikuwa football ni kwa ajili tu ya afya au kwa ajili ya burudani, lakini sasa hivi football ni business. Tunazungumza kwa mfano ajira kwa vijana, hao wachezaji unaona kabisa wanapata ajira kwa vijana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinavutia hata sponsors. Kwa hiyo hata katika women, katika vilabu, moja kati ya changamoto ambayo katika women ni swala la sponsorship. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kuangalia na tumekuwa tukiwasiliana na wadau, na bahati nzuri shirikisho la mpira wa miguu limekuwa likifanya sana hata kwenye vikao, hata kwenye makongamano na wadau kuwaelezea, kwa maana ya kuwashawishi wadau waende pia na kusponsor timu za wanawake. Sponsorship ikipatikana ndio haiwezi kuwa 100%, lakini hata ikianza kwa asilimia 20, asilimia 30, kwa kweli itasaidia sana na maendeleo yatakuwa ni makubwa zaidi ya haya ambayo tunayoyaona.